Pamoja na miamala ya fedha ya Kiislamu katika benki za Kiislamu na miwa ya Kiislamu. Mimi nina mchango mdogo. Michango yote ilikuwa mizuri sana, na vile vile wahadhiri wote wamechangia vizuri sana, na nakubaliana mengi nayo, na naweza kusema katika makongamano ambayo alinialika au amenialika Sheikh Samiri, hili kwangu mimi ni best kuliko yote. Allah akulipe kila la kheri na ikuze jumuiya. Nakubaliana na itilia nguvu, japo anasema si mwalimu wa dini, lakini fikra yake imenigusa sana Profesa Sharifu. Iwe Uislamu umeingia kabla hijra, iwe umeingia karne ya pili, iwe umeingia karne ya tatu, iwe mwisho karne ya sita, ni miaka 800 si tofauti. Sisi Waislamu wa Zanzibar tunajifaharisha kwamba Uislamu huu umeingia zamani. Tuko vipi Uislamu wetu? Je, tunasoma Uislamu? Tunahudhuria madarasa? Sisi, watoto wetu, wake zetu, je, tuko vipi? Mpaka mwaka 1964 hapa, 1964 ilikuwa hapa ni hub ya elimu, watu walikuja kusoma hapa sana. Sasa hivi wengi tunakwenda nje kusoma. Tushukuru sana sana, mshukuru Allah sana. Mimi nimekwenda Sudan na Profesa Zidi vile vile tulikuwa naye pamoja. Moja katika somo gumu kwetu sana ilikuwa historia. Walitaja masahaba, walitaja miji, walitaja nini, hatujui kitu. Miaka 20, miaka 80 tumeondoka, ngumu sana. Kiarabu ilikuwa si gumu kama historia, japo ilikuwa hatujui Kiarabu kwa sababu ilikuwa tusomeshwe historia. Namuuliza sasa Sheikh Aliani, kwenye syllabus za skuli sasa hivi historia ya Kiislamu inasomeshwa pasavyo? La, bado. Shukrani sana. Kuna vitabu na pamphlet za Profesa Sharifu, kuna kitabu cha Sheikh Hamisi, kuna vitabu vya Profesa Zidi. Nimeathirika sana kusikia mfalme wa Sharjah Sheikh Qasim kaandika vile vile. Lazima tusome, lazima tusome vitabu hivi. Kujifakharisha tumeingia Uislamu miaka mingapi, 800 iliyopita, 900, 1000, sio muhimu. Muhimu sisi na watoto wetu na wake zetu tujue Uislamu uzuri sana. Hii ndio nazungumza. Naomba kidogo usinionee sana.
Fupisha, fupisha.
Nafupisha japo saa moja hivi. Naongea tena na dai mwenzangu, mwalimu wangu Profesa Zidi anasema jua kuwa Uislamu umeingia kwa njia ya Sufi, sio umeingia kwa njia ya Shia, sio kwa Maibadhi, sio kwa Shafi, lakini palikuwa hapana vita vya madhehebu, hapana watu kupigana, hapana watu kupigana. Leo hapana kupigana kisilaha, lakini hayo mapigano ya maneno na maandishi kwenye vitabu makubwa sana, nasikitika sana, hatusaidii kitu. Mimi rafiki yangu mkubwa sana katika biashara ni Shia kubwa sana, na nilikuwa Shia partner wangu, na tofauti zetu za Shia ni kubwa kubwa sana, lakini tunajadiliana kwa heshima na adabu na inavyotakiwa. Leo mimi na Sheikh Samiri kwenye furua ama madogo madogo tofautiana, lakini ananiita, namwita kwenye mkongamano, wengine hawaiti kwa sababu wanataka ugomvi, hawajakuja kusoma, hawaiti. Mimi na Sheikh wangu ndugu zangu vile vile tofauti na furua, lakini tuko pamoja, tuna heshima na adabu katika kujadiliana hii, kwa sababu historia itapokuja baadaye watasoma Sheikh fulani na Sheikh fulani waligombana, walipigana, itaharibu Uislamu wetu.
Inatosha.
Hizi ni comments zangu.
Fikra fikra. Ahsante.
Shukrani.
Shukran, shukran.